Unavuta bangi?
Mi bange ya navuta lakini sio kivile, kamchezo fulani kama target.
Mjae kwenye 18.
Tujae kwenye 18 ili tupate kibano kipigwe.
Kipigwe.
Walivyokuja kama kijiji wakatuzunguka. Sisi kwa hatuna la kufanya. Tulikula sana kichapo. Mimi nakumbuka nilishika mchi kwa sababu mimi sipendagi kuona damu ya mtu. Nikasema nikimtwanga nalo mtu mmoja hii sasa hivi hapa tutakuja kumuokota. Mimi nilifumaniwa kwa sababu unajua sisi vijana, vijana ni maji ya moto, wenyewe wanasema hivyo. Kipindi niko naye kwa sababu nilikuwa na feeling nyingi. Basi akatokea yule mama mwenyewe, mama mjengo. Hasa kibaya zaidi kilichokuwa kimesikitisha, yule mama mjengo nilimpa mimi nguo zangu akanifulie.
Katoka kufua na anarudisha nguo.
Anarudisha nguo. Yule msichana alinifumania mpaka leo hii, huwezi amini bado nipo naye na amenivumilia kwenye lile tukio.
Tayari. Bana, hii ni Cliff Media na kama kawaida yetu sisi ni kupita Uswahilini kupiga story na shughuli zetu, na leo moja kati ya mitaa ambayo sisi kama Cliff Media tumeweza kufika, tumefika mitaa ya Mji Mpya, moja kati ya mitaa ambayo kiukweli ukitaka kuishi huku inabidi ujipange. Mtu ukimwambia tu mimi natokea Mji Mpya lazima kushangae. Ni moja kati ya mitaa ambayo ina matukio ya ajabu sana, na tumeona takriban siku kadhaa hapa matukio ambayo watu wamefumaniana, watu wameuana, na nipo na kijana ambaye yeye anaishi mitaa hii na ni mzaliwa wa Mji Mpya, yani anaujua mtaa huu vizuri zaidi. Inakuwaje?
Safi ndio.
Ukijitambulisha kwa majina yako.
Bwana, mimi naitwa Yahaya Ismaili Limoto almaarufu Yahaya Kapetela.
Unaweza vipi kuishi mtaa huu? Na moja kati ya matukio ya ajabu sana ambayo yanatokea huku, haipiti siku lazima litokee tukio hili, litokee tukio hili.
Yaani uzuri wa kuweza kuishi maeneo haya kwa sababu sisi tumezaliwa, tuko hapa muda mrefu mtaa huu, na ndio maana tunaimudu hiyo hali ya kuishi mtaa huu.
Vipi kuhusu ukabaji, wizi?
Hivyo ni vitu ambavyo vipo tangu long time. Yaani kabla sisi hatujazaliwa hivi vitu vipo maeneo wengi sana.
Wezi wapo.
Wengi na ni vijana wenzetu wengine, lakini tunajaribu hivyo hivyo kuishi nao na tunajaribu kuwaweka katika hali nzuri ili tuendane nao, kwa sababu kama sisi hapa especially tuna kikundi chetu, tunataka tuangalie jinsi ambavyo vijana tutafikia wapi, kwa sababu ndo nguvu ya taifa.
Sawa, katika vitu vyote ambavyo umetuelezea, pengine kuna kitu ambacho wewe katika maisha yako hapa Mji Mpya, Uswahilini, hauwezi pengine kukisahau. Kitu gani?
Kitu ambacho siwezi nikakisahau ni kitu ambacho nilikuja kufumaniwa siku moja.
Ilikuwaje?
Mimi nilifumaniwa kwa sababu unajua sisi vijana, vijana ni maji ya moto, wenyewe wanasema hivyo. Yaani kitu kilichonifanya nifumaniwe siku ile hizi, unajua staili za sisi vijana tunachanganya sana mambo. Leo unaweza ukawa huko na mahusiano na huyu, kesho una mahusiano na huyu, yani ueleweki. Lakini kuna siku itafikia hatua utaona, ngoja nimchukue msichana huyu nimweke ndani tu tufanye maisha. Kwa mimi tukio lile lilinisikitisha sana, sikutegemea, lakini ninachoshukuru yule msichana alinifumania mpaka leo hii, huwezi amini bado nipo naye na amenivumilia kwenye lile tukio.
Yule ambaye ulifumaniwa naye sasa,
Yule nilofumaniwa naye pia sipo naye kwa ukaribu, yuko
ila unapasha kipo,
hapana, sipashi kipolo.
ila mnawasiliana,
Mawasiliano yapo, lakini sasa hivi yule ambaye niko naye mwenyewe, yule sasa hivi nipo naye, nikamwambia bwana nimchukue nimweke ndani, unajua.
ndio ambaye alikufumania. Sasa tupe picha ya tukio kamili, hiyo siku ilikuwaje? Mwenyewe umetulia, unataka kule vitu vyako.
Yeah.
Yaani tupe mchoro mzima, ilikuwa kwa vipi hiyo siku?
Amchongo jinsi ulivyokuwa, yule msichana alitoka huko kwao. Yule ni msichana ambaye ananiheshimu sana, yule ambaye alonikuta. Yule ambaye nilikuwa naye sasa, yule nilikuwa tulishapishana, akanipigia mimi simu. Baada ya kunipigia mimi simu nikaa na yani siko na mawazo naye, nilikuwa na feeling nyingine tofauti kabisa. Alivyonipigia nikaona mbona namba hii ilonipigia ili nishaisahau mimi. Ikabidi nipokee, nilivyoipokea akaniambia kwamba nimekumisi, nataka tuonane. Nikamwambia okay sawa, hamna shida. Akaja nikaonana naye. Nilivyoonana naye kipindi niko naye, kwa sababu nilikuwa na feeling nyingi, nikawa nimejisahau kwamba kuna mtu ambaye ndio wa pekee ambaye mimi nishamwekea katika mama mjengo.
Mama mjengo.
Ile feeling nikawa imenipotea kwa sababu nilikuwa nina mawazo tofauti. Baadaye nilivyokuwa niko naye sasa, Tukawa tunafanya mambo yetu kweli, tupo ghetto nini, tumetulia.
Unakula vitu vyako.
Ya kula vitu vyangu mdogo mdogo. Basi akatokea yule mama mwenyewe, mama mjengo. Hasa kibaya zaidi kilichokuwa kimesikitisha, yule mama mjengo nilimpa mimi nguo zangu akanifulie.
Katoka kufua na anarudisha nguo.
Anarudisha nguo. Ile ndio ilikuwa mbaya, hata mimi ilini pain sana kwenye moyo wangu. Nikaona da, kumbe mapenzi yana ukatili kiasi hiki. Kwa hiyo nilivyokuwa naye nikamchukua, nikamuingiza ndani, no, alivyofika yule nilikuwa mimi niko ghetto, nafanya mambo na mambo yale ya kuweka mambo sawa, ya kumweka yule sawa, kwa sababu nilikuwa namuona huyu ni mfunzi adabu, kwa sababu si hakunitafutaga. Sasa tumenitafuta nimfundishe adabu.
Umefunga lembo.
Nimefunga leba ndio. Kwa hiyo nikawa niko na hasira naye sana. Lakini sasa nikaja nikakatishwa tena motion baada ya kusikia hodi inapigwa. Hodi ilivyokuwa inapigwa ile, nikaona hapa sasa ishakuwa msala. Nani anaipiga hodi? Huku na kule ilikuwa kwenye saa 3 hivi usiku.
Saa ngapi hiyo? Usiku.
Baada ya kupigwa hodi akanipigia mimi simu yule msichana. Simu yangu mimi kwa sababu nilikuwa niko distance nayo kidogo, ikawa inaita. Ilivyoita nikasema oh, huu msala tena, kwa sababu anaisikia inavyoita. Sasa nikasema hapa nitaepuka vipi? Nikaichukua simu yangu mimi nikaizima haraka haraka pale, lakini jambo lile lilikuwa sikufanikiwa kwa sababu tayari simu ilikuwa ishajulikanika iko ndani huko.
Amesikia kwamba inaita.
Ameisikia yeye yuko kwa nje. Baadaye yeye akanigongea tena mlango. Ya mfungua. Sasa yule aliyokuwa ndani naye akabidi achenchi. Baada ya kuchenchi nikaona hii ishakuwa msala tena hapa. Bwana nifanyeje mimi? Nilipotezea ili jambo lifanyeje? Lipite na ikabidi sasa mimi nijikaze kisabuni pale, yule alikuwa ndani naye akasirika, nikatoka nje nikafungua mlango.
Ukatoka nje.
Baada ya kufungua mlango nikatoka. Baada ya kutoka nikamkuta yule ambaye sasa mama mwenyewe mjengo nguo zile ameziweka pale pale nje pale, amezituliza, akampa ujumbe rafiki yangu, kuna rafiki yangu alikuwepo kwa nje, akamwambia hivi akitoka mwambie nguo zake zile sije zikai
Na alikuwa tayari kashajua kwamba kuna mwanamke.
mapema sana, alishajua. Sasa mimi ile ikawa imenipain sana, nikaona kwa nini inakuwa hivi hivi, inakuwaje?
Na yule ndani hajajua kama nje alikuja ni mwanamke.
Alishajua pia. Kwa hiyo sasa baadaye katika kutoka yule nilokuwa naye ndani ndo akaanza kuondoka. Akawa amemind sana, akaondoka. Yule naye sasa mama mwenyewe mjengo aloniletea nguo nini, naye akawa amemind vile vile. Lakini baada kwa kumind kwake mimi nikasema hapa siwezi nikaongea tena na mtu yoyote. Huyu akala kona yake, huyu akala kona yake. Kila mtu akala akaenda anapopajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio ikawa hivyo. Sasa mimi nikasema haya maisha mimi nitaishi mpaka lini ya namna hii? Na ndio vijana wengi sana ndio tuko hivyo wa Uswahilini.
Unavuta bangi?
Mimi bange ya navuta lakini sio kivile.
Ulijifunza vipi bangi? Yaani kwa mara ya kwanza yani ulijifunza funza vipi?
Ni muda mrefu sana, hata
Yaani ilikuwaje ile tukio yani kwanza siku ya kwanza?
sikumbuki vizuri. Ni muda, unajua ndo kama nakwambia mazingira ya Uswahilini. Unajua Uswahilini ukiwa unaishi, hata mimi nisikufiche ndugu yangu, mzazi wangu mimi wa kiume, kwa sababu alishatengana na mamangu muda mrefu, alikuwa hataki mimi nikae maeneo haya.
Moja kati ya tukio ambalo lilichukua headline kubwa sana kwenye vichwa vya habari ni tukio la yule kijana wa kupigana wale vijana wawili na mmoja bahati mbaya akapoteza maisha. Na hiyo siku nadhani wewe pia hilo tukio ulilishuhudia. Labda unaweza ukaelezea kidogo ni hiyo situation ilikuwaje mpaka likatokea hilo tukio.
Yaani lile tukio jinsi lilivyotokea, yani ni source kubwa, kwa sababu yani Uswahilini kuna mambo mengi sana ya kishamba, tuseme hivyo. Uswahilini kuna mambo mengi sana, especially huku kwetu, kwa sababu lile tukio lilivyotokea, yule dogo walikuwa wanagombaniana, walikuwa wanabishana kuhusu masuala ya mtoto wa kike, msichana.
Wanagombania mwanamke.
Ya baadaye kubishana bishana, kwa sababu wote wale sisi mimi nawafahamu wote, na especially hata mtaani hapa watu wote wanawajua. Baada ya kutokea lile tukio, sasa tukaona hii hali haiwezi tukaivumilia, kwa sababu tukio lilikuwa baya sana. Wale walifikia hatua kwamba mmoja alipoteza maisha na sasa hivi mmoja yuko kwenye mikono ya serikali. Lakini tukio lile halikuwa zuri, na mimi nilishuhudia lile tukio baada ya tayari kule washakwazana, walivyogombana, walivyotoka huko sasa kuja kumalizia huku, mimi nikalishuhudia lile tukio huku linaishia. Na yule kweli yule kijana alikuja akaangukia eneo hili, Umeona? Lakini na kilichomfanya mpaka kwanza kufika mpaka eneo hili, sisi tulikuwa tunaishi naye yule kijana katika nyanja moja na mbili, na hata yule alokuwa yuko kwenye mikono ya serikali naye tulikuwa tunaishi naye vile vile. Lakini sasa unajua ujana ni maji ya moto ndugu yangu. Kwa sasa jinsi ilivyotokea yule dogo ilichukua haikuchukua muda mrefu sana kupoteza maisha, kwa sababu
Alichomwa na kisu au nini?
alichomwa na bisibisi ile. Ile ilikuwa bisibisi kwa sababu ile ilizama bisibisi ile kwenye hizi kwenye moyo hapa.
Kwenye nini? Kwenye moyo.
Sasa ile ndio ilomletea athari kubwa, lakini sisi tukajitahidi kuyaokoa maisha yake, kwa sababu alipoangukia hapa ndo eneo letu sisi hapa. Tukajitahidi sasa kuangalia kwamba tunaishi vipi ili tumsaidie ndugu yetu. Basi tukamuinua alipokuwepo pale, tukampeleka hospitali. Basi ndio hivyo, hatukufanikiwa kuokoa maisha yake.
Baada ili tukio, nyie mkiwa kama vijana, usalama ulikuwa vipi? Maana ikitokea matatizo kama hayo ya watu ya mauaji, usalama kidogo unakuwa heka heka mtaani. Baada ya tukio kutokea sasa, nyie kwenu usalama ulikuwa vipi?
Usalama ulikuwa haukuwa mzuri, ulikuwa mdogo. Lakini especially unajua haya matukio kama lile kutokea sio mara ya kwanza. Kuna tukio moja lilishatokea hapa hapa Mwembe Songo hapa lilishatokea.
La yule kijana kuchinjwa ilikuwa kwa vipi?
Kijana ile ilikuwa situation mbaya sana nayo kwa sababu ya mambo hayo ya wasichana. Yaani wasichana sasa hivi wanachofanya wao, anaweza kawa wewe ndo mtu wako, alafu ukamuuliza vipi unavyomapproach, hauna mtu, anakwambia mimi sina mtu, kumbe ana mtu wake mwingine. Umeona? Inakuja sasa mnakutana wale vijana ambao mnajuana, alafu kumbe mnashare yule mtoto wa kike yule.
Sawa sawa.
Ndio mambo ya Uswahilini jinsi yalivyo, hasa especially huku kwetu. Kwa hiyo mnajikuta nyinyi wote partnership wawili ambao ni marafiki kindakindaki, mnashare mwanamke mmoja. Ndio linapokuja hilo swala ambalo mpaka vitu vinatokea kama hivyo vya kuchomana visu na nini na mauaji hapa na pale.
Mji Mpya kama tulivyozungumza mwanzo ni moja kati ya mitaa ambayo ina matukio ya ajabu na wizi wizi, udokozi na nini, na vijana wengi sana wa huku wako na tabia za tofauti. Wewe nikikuangalia upo smart, hata kile ambacho unakiongea kinaeleweka, yani unajielewa.
Ndio.
Tangu unakuwa wewe kwa nafasi yako umeweza vipi kupambana na makundi ya aina hiyo mpaka ukawa hivi ambavyo upo sasa hivi? Yaani umejiepusha nao vipi hawa watu?
Mimi especially, unajua siku zote akili yako unaijua wewe mwenyewe. Na siku zote katika maisha usitegemee sana rafiki yako ndo awe kipaumbele chako wewe. Lazima maamuzi uwe nayo wewe. Mimi kweli nishaishi sana na wauni na bado naishi nao kwa sababu ndo mitaa yetu hii. Umeona, na tushazoea sisi kwa sababu utatoka hapa utaenda Mwembe Songo labda huko utakutana nao washikaji, utatoka hapa utaenda sijui Mafiga utakutana nao washikaji. Ni kwa hivyo sisi kama vijana kuna muda tunakutana katika sehemu zile ambazo labda kuna football, mpira, labda kuna kishosho vishoo vile vya hapa na pale vile. Kwa hiyo mimi nilichoweza zaidi kwanza, kwa sababu sasa hivi hapa tangia kipindi hicho mimi nilikuwa nina desturi zangu mwenyewe ambazo naweza nikakaa hivi na rafiki zangu, lakini najua kabisa hapa kwamba rafiki yangu huyu yuko katika mstari mzuri, nidili naye. Huyu rafiki yangu huyu siko katika mstari mzuri, siwezi nikadili naye. Na ndio hata sisi vijana wengi tunachoshinda hiyo, yani ile kufuatisha mkumbo, ndio vijana wengi sana kitu kinachowashinda hicho.
Kulikuwa mna kundi lenu la Uso wa Mbuzi, nini ambacho kilitokea?
Alile kundi la Uso wa Mbuzi alikuwa kundi langu kiukweli. Ila lile nilikuwa nalijua kwa sababu kipindi kile ndio kilikuwa kipindi cha makempu mengi sana. Yaani makempu yalikuwa mengi sana, na ndo kipindi kile vijana wengi walikuwa wanapatikana kwenye makempu. Unajua kipindi kile kuwapata vijana ilikuwa rahisi sana. Hata hawa watu wa vyama hawa walikuwa hawahangaiki sana kuwatafuta vijana kudili nao katika chama.
Hivi ugomvi wa lelini pale kuja Mji Mpya na Nunge, watu wa Mji Mpya mpaka ulikuwa leli. Zamani disco likipigwa pale Mango, kikiinuka watu wanapasuana, mnakimbizana mpaka leli.
Yeah. Ndio.
Yaani wale wa Nunge wataishia pale lelini, nyinyi mtakuja kwenu huku.
Ndio.
Kama mmepigwa watu wa Mji Mpya, basi kesho mnawasubiria sokoni.
Ndio.
Wakija mnawakimbiza mpaka lelini kwa mzee Kiula pale.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi vipi? Yani ule ugomvi wa nani bado vijana wanauendeleza? Sababu tuliukuta ule ugomvi kwa mablaza kina Matata huko Rest in Peace washatembea mbele za haki.
Yeah. Matata bado mzima.
Okay, Matata bado yupo. Wakina Salimu wale, wakina Lopa.
Au labda kwa sababu yani ilivyokuwa Kipindi kile Bad Boy yule hakuwa na mambo hayo, lakini yeye ni mtu wa nguvu sana, mtu wa gym nini.
Wakina Bad Boy wale.
Jinsi ilivyokuwa kipindi kile kulikuwa kuna makundi mengi. Ukiangalia hata kule ndio kuna Uswambuzi, wale walikuwa kuvuka reli, kuna Mikasi Camp ilikuwa hapa katikati, kuna acha Black People, kabla Black People kulikuwa kuna camp inaitwa Four People.
Mikasi, Black people, for people, yes.
Alafu kuna camp nyingine ilikuwa inaitwa, hii camp yetu hapa ilikuwa inaitwa Wacheshi. Tulianza hivyo, ilikuwa inaitwa Wacheshi Camp. Kuna Wachokozi, oh no, Wachokozi wamekuja siku mbili. Kuna hii ilikuwa hapa inaitwa Kinyele. Kinyele Camp. Kwa hiyo vijana kipindi kile walikuwa na mwamko sana. Lakini katika ule mwamko wenyewe waliokuwa nao kipindi kile kulikuwa kuna beef. Yaani zinatengenezwa beef zile. Ina maana wa huku wa huku wa huku wa huku. Umeona? Kwa hiyo kwa kipindi kile ugomvi jinsi ulivyokuwa unatengenezwa, ulikuwa unatengenezwa kwa makundi. Yaani vijana wanatoka kikundi huku wanaenda kuvamia kikundi kingine kule. Ilikuwa mbaya.
Na mtu kukupasuka, kupigwa visu, kupigwa chupa.
Kawaida. Kawaida.
Wewe isha kutokea hiyo labda kwenye ugo, ilikuwaje?
Mimi ishaye kunitokea kwa sababu kuna siku moja kulikuwa kuna kempu moja inaitwa Kosovo.
Yeah, Kosovo camp, yes, naipata.
Ilikuwa pale 4A hapo. Ile kempu sisi tulikuwa tunajiita, kipindi kile tunajiita, no, tulikuwa tunajiita Makauzu kempu. Sasa tulikuwa tunatokaga hapa tunaenda kutafuta wanawake kule maeneo ya bondeni. Kulikuwa kuna wakina dada fulani wanajiita Santamigo, Pantamonio.
Santa Migo hawa.
Wale
I say kitambo sana.
muda mrefu sana hiyo sasa hivi hiyo mtu hata ukimuelezea mtoto
Katika makempu kulikuwa na makempu ya kiume au Santa Migo wao walikuwa ni wa kike.
watoto wa kike tupu,
Yaani hiyo Santa Migo ilikuwa ni kempu ya watu wa kike tu. Kwa hiyo mlikuwa mnaenda kuwafuata kule.
tulikuwa tunaenda kuwafuata kwa sababu wale walikuwa wanasifika, wale wasichana walikuwa wanasifika.
Wanasifika kwa nini?
Kwanza walikuwa ndo wasichana pekee ambao wana kempu, alafu walikuwa wanasifika kwa sababu kipindi kile ndo kuna show nyingi za kuzindua kempu nini. Kwa wale walikuwa wanajitokeza sana katika hizo sehemu. Wao ndo kama sasa hivi unavyosikia hizi si chula yule yule lakini sasa kwa kipindi kile ilikuwa bado bado
Kama vyula yani. Masingeli bado yani, kwa sio vyula ya.
haijapambazuka sana sana. Kwa wale walikuwa wamejitengenezea kieneo chao. Kwa watu wengi sana waliwavutia wale kiukweli. Sasa sisi tulikuwa tunatoka hapa tunaenda kule ku approach wale. Kweli tulikuwa tulifanikiwa, tulikuwa kama watu watatu kwenye kundi letu. Tuna mahusiano na katika kuwa na mahusiano nao pale. Kwa hiyo kumbe kuna makempu mengine nayo yana mahusiano nayo wale. Yaani wale wana mahusiano na makempu mengine pia, wale ambao watu smart smart nini si unajua. Ambao wataitwa kwenye majukwaa kule wataonekana. Kwa sasa ilikuwa hivyo. Kwa hiyo kuna siku moja nakumbuka tulienda kule kuwafuata wale wasichana wetu, kwa sababu tulikuwa tunaita sisi wasichana wetu. Mimi mchumba wangu bwana yuko Santamigo. Mchumba wangu mimi bwana labda nani? Rosi au nani? Lailati sijui nani. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kule. Tulivyokwenda siku moja sasa, kwa sababu wale watu wa kule Kosovo ndio tu walikuwa wanaona kabisa sisi ndio wapinzani wao. Kwa hiyo wakatuwekea kama kamchezo fulani, kama target hivi.
Mje kwenye 18.
Tujae kwenye 18 ili tupate kibano, kipigwe.
Kipigwe.
Kwa hiyo kweli walifanikiwa wale, kwa sababu kuna siku hiyo sisi tunakumbuka sisi tulikuwa tuna mchezo wa kujipiga bling bling.
Smart mna shine.
Sasa siku hiyo tumeshine, tumeenda zetu kule, tuko kama watu watano hivi. Kufika kule kilichotokea ilikuwa ni saa mbili mbili saa 3 hivi.
Saa ngapi ilikuwa?
Wale jamaa wakapata taarifa kama sisi tuko pale, afu tume twin vibaya yani, tumependeza. Walivyokuja sasa wale jamaa wakaja na yani wamekuja kama kijiji, kwa sababu kama nilivyokuambia kipindi hicho kempu kweli kweli zamani, ina maana vikundi vinakuwa vikundi kweli kweli. Walivyokuja kama kijiji wakatuzunguka. Sasa sisi tulikuwa kama watano tu.
Nyinyi mlikuwa ngapi? Okay.
Walivyotuzunguka sisi kwa hatuna la kufanya. Tulikula sana kichapo.
Yaani hiyo hata kurusha ngumi yani hamna, hamjarusha hata ngumi. Yaani mmetulia tu.
Hauwezi kurusha.
Walikuwa wanawapiga kwa ngumi au kwa silaha?
Walikuwa wanatupiga kwa silaha kwa sababu kilichosaidia kuna baadhi ya watu wengine walikuwa wanatujua. Kilichosaidia. Bwana huyu fulani, unajua hizi staili za kucheza cheza mpira nazo zinasaidia sana. Kwa hiyo kipindi kile sisi tunacheza cheza mpira vile, huyu fulani lakini hebu msimpige sana bwana, kidogo tu. Kwa hiyo tulikuwa tunapigwa hivyo, yani unapigwa huku unatambulika.
Huyu mtoto wa mafulani huyu.
Kwa sababu huyu mtoto anafanya msimpige sana.
Kwa ambaye hajulikani kwa anacheza kichapo yani.
Lakini sasa sisi baada ya situation ile kuisha pale, wakawa wametupa upenyo, sisi tukaondoka pale.
Yaani mmekimbia au umewachia tunaendelea?
Tulikimbia kila mtu na njia yake. Ilikuwa vurumai. Kila mtu akala kona yake. Tulivyorudi sasa sisi huko nyumbani kwetu, tukawa tunasema hivi.
Hawakuwaibia lakini.
Kiukweli hawakutuibia. Hawakutuibia. Alafu sasa kipindi kile unajua unakuwa tozi alafu hela huna mfukoni.
Hata simu huna.
Hata simu huna. Kwa basi sisi tulivyorudi zetu huku tukasema hivi kwa nini imekuwa vile? Tukasema kwa sababu gani imekuwa vile? Kwa sababu ya wale wasichana wale. Tukasema kwa sababu wale sisi mbona hatuna tatizo nao? Kwa nini sasa wamekuja kutuzunguka vile, wametuvamia nini? Tukajiuliza, tukachunguza chunguza kidogo, tukasema wale wasichana ndio wamesababisha haya mambo kutokea hivi. Kwa hiyo ina maana wasichana ndio wanasababisha matatizo makubwa sana kwa kwetu sisi vijana, na ndio wanaotupotezea sana nguvu sisi. Basi tukakaa tukajipanga, huwezi kuamini tukawa tumejipanga tena, tukarudi kule kule.
Na silaha sasa.
Sasa tukarudi na silaha.
Nyie mmeenda kama mkiwa wangapi?
Sisi tulienda sasa tulikuwa kama kundi, tuko wengi.
Zaidi ya 20.
Zaidi tulikuwa wengi sana.
Yaani mmeenda hiyo kishari yani.
Kishari, yani kishari kabisa, yani kusema kwamba bwana sisi twende kule tukamalizane nao kwa sababu haiwezekani wale wakatupiga vile. Wale tu walitudhalilisha sana. Kwa sasa tulivyorudi, na licha hivyo kabla ya kurudi tuliwaambia, tuliwapa taarifa kama mnaweza tukutane sehemu fulani katikati.
Hiyo taarifa mlituma tuma vipi yani?
Tuliituma kwa sababu
Kuna wambea wa makundi wale anatuma.
kuna tena umenikumbusha kwa sababu kuna mmoja wawili walipita kuna siku. Walivyopita sisi tukawa tumekaa maskani hivi tumetulia hivi. Tukasema wale si ndio wenzao wale. Ndio wale. Tukawaita. Na mmoja alikuwa mimi mwenyewe alikuwa rafiki yangu sana, lakini tukawaita. Baada ya kuwaita tukaongea ongea nao, tukapiga piga nao story, tukawapeleka huko nyuma huko. Hapa hapa nyuma tukawapeleka nyuma. Tukawaambia sasa nyinyi hamtuambii kitu. Sisi tumepigwa sana kule. Sisi tunataka tuwafanye nyinyi kama chambo sasa. Mkatoe salamu kwa wenzenu kule.
Na salamu hii lazima tuwapige.
Tuwapige lazima. Tukawapa kweli kichapo, tukawapa kichapo, tukawapa kichapo, tukawaambia sasa mkienda kule muambie wenzenu siku fulani tukutane sehemu fulani tumalizane kabisa. Moja kwa moja hiyo. Basi ndio ikawa hivyo. Wale wakaenda kule wakatoa taarifa kwa wenzao kama bwana tumepigwa sana sisi. Wale wakaogopa kuja hata siku ile ile. Wakasema wale wakawapa taarifa wenzao kwamba bwana tunahitajika siku fulani tukakutana nao wale. Ni ukweli siku hiyo tukaenda tukakutana nao.
Sehemu gani ambayo mnaenda kutania?
Tulikutana hapa katikati hapa Mwembe Songo hapa. Kwa sababu tulitaka tukutane uwanjani. Uwanja wa mpira. Wale wakasema hivi bwana sisi uwanjani hapo jao, njoo sogeni sogeni huku.
Uwanjani hapo jao, watu wanaona.
Tukasema hawa wana janja janja yao wanataka wakatupige kule karibu na kwao. Tukasema okay sisi twende kwao kwa sababu tulikuwa tunajiamini sasa sisi. Tukasema hem twendeni huko huko. Tukasogea ndani ndani kidogo hapo. Tukakutana nao, lakini huwezi kuamini Mwenyezi Mungu alivyokuwa ajabu. Sisi tulivyokutana nao wale wakataka suluhu.
Yaani na mlivyoenda mlikuwa mna silaha, ambao mmeenda mkiwa mlikuwa mna nani kama labda mna nini na nini, panga, visu.
Kila mtu ana silaha. Ana silaha na wao wana silaha. Yeye ni mwenye mchi kashika mchi, mwenye panga kashika panga, mwenye kisu kashika kisu, mwenye shoka kashika shoka, kila mtu alishika kiungo chake. Mimi nakumbuka nilishika mchi
Yaani mchi huu mtwangio.
huu wa kutwanga huo. Nilishika kwa sababu mimi sipendagi kuona damu ya mtu. Nikasema nikimtwanga nalo mtu mmoja hii, sasa hivi hapa tunakuja kumuokota. Umeona? Kwa sasa ile situation jinsi ilivyokuwa kule, sisi tukasema kwa sababu ukiangalia kweli, ukija ukizumu huku, wa huku wanawajua wa huku, kwa sababu si hatuko mbali mbali.
Yeah.
Ni Mwembe Songo tu na Mji Mpya. Wa huku wanawajua wa huku. Huwa tunakutanaga sometime kuna sehemu fulani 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 kweli. Ukiangalia wa huku kule na wa huku kweli kuna mmoja kule ana demu wake na huku ana demu, wote tunashare demu huyu mmoja. Lakini sasa dakika mwisho tukasema sasa tutafanyaje? Hebu ngoja tufanyeje? Tuyamalize kweli haya mambo, na kweli haya mambo pale yakaisha kwa amani. Tukayamaliza pale, tukatoka zetu pale, tukarudi zetu nyumbani. Lakini sifa ambazo zilikuwa zinatawala kwa kipindi kile, mtu ukija ukiulizwa bwana hivi haya ana tabia gani? Utaambiwa tu haya ni mgomvi sana. Yaani ni mgomvi kupindukia, ni muuni kweli kweli yani. Yaani usimchokoze, usimsogelee. Na ndio hicho kitu ambacho watoto wa Mji Mpya ndio sifa yao kubwa.
Kwa nini imekuwa generation hii inaendelea kwa Hata vijana ambao sasa hivi watu wa mwaka 2000 bado wana tabia hizo hizo, au ni mavi, wanakula mbandandu. Kuhai hiyo inaendelea yani. Kwa nini isiishe, yani watu waishi maisha mengine?
Unajua iko vipi? Haiwezi kuisha. Haiwezi kuisha kwa sababu ukija ukiangalia mitaa yote jinsi ilivyo, hao vijana huwezi ukawakosa mitaa yote. Kwa hiyo situation jinsi ilivyo, hivi vitu haviwezi vikakomeshwa kiurahisi rahisi. Labda ije nguvu nyingine ya serikali ndio hivi vitu vitakuja vitapotea. Kwa sababu vijana wengi waliokopo sasa hivi kweli wanatumia vilevi ambavyo hawana uwezo navyo. Sasa unakuta kijana mdogo anakwambia mimi navuta bange na kula patandu na kunywa pombe hizi double kick sijui nini, yani ovyo ovyo. Kwa hiyo ina maana siku hizi akili za
Vipi kuhusu swala la wezi wa madirishani, cutting,
wapo na hawezi kuisha, wapo.
wa kuanua nguo?
Wapo mzee, wapo.
Labda matukio yanafanyika kuanzia saa ngapi?
Yaani katika hayo matukio yanafanyika muda wote. Unajua si uswahilini huku. Sasa mtu anaweza kapita kwenye kichochoro hivi. Kichochoro kile hakina hata mtu, yuko peke yake. Hata mchana anavyokuambia, akichungulia tu hivi katika dirisha labda la nyumba fulani, anakuta simu ile pale. Sasa pale pale anafanya makalave yake, anachomoa simu, anajikata.
Vipi na wale walakozi wala kuchungulia madirishani,
Wale wazee wa chabo kama kawaida huwa hawakosi.
wa kupiga chabo?
Lakini
Mshakumkamata mtu labda siku
no, alishawahi kukamatwa mtu, nakumbuka alishawahi kukamatwa mtu Mwembe Songo hapa.
anachungulia dirishani usiku,
Kuja dirishani, Sio mwizi ila yeye ni mzee wa chabo.
sio mwizi?
Hao wapo, mambo ya uswahilini ndugu yangu haya. Yaani uswahilini ni zogo, huku kwetu ni zogo kweli kweli. Na ndio maana kuna hata mtu mwingine ukimwambia sasa hivi aje kuishi huku hawezi. Hawezi.
Ili mimi niweze kuishi mji mpya natakiwa nizingatie nini au nifanye nini ili niweze kuishi huko? Mimi naenda sana ndo mgeni, nataka nije mji mpya.
Kikubwa unajua hawa wauni jinsi wanavyotaka wao au hizi tabia zao wanavyozitaka wao. Usiziendekeze sana wala usidili nao, ila unakuwa una show love tu nao kwenye moja na mbili. Utakuta mtu anaweza akakwambia, bwana mimi nina shida yangu fulani. Bwana blaza, nichukue bwana hata sigara bwana nivute hapa. Yaani akishakuona vile umeingia mfukoni labda umemchukulia sigara kidogo, anaona blaza mtupisi sana. Kwa hata saa 8 za usiku wewe umepita, wale vijana kama kawaida wako kwenye mambo yao. Kwa sababu mimi sikuficha, askari hawezi kuwa muda wote akawa anafuatilizia tu vijana ambao wasumbufu mtaani. Ni sawa sawa kama vile wewe uwe na mtoto wako wa kike afu umwambie bwana usifanye hivi usifanye hivi, huwezi kumfuatilizia.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo jinsi mazingira jinsi yalivyo lazima vizuri, yani lazima uishi nao vizuri.
Ni kuishi nao vizuri.
Bwana, kuna jambo moja hapa hivi na hivi, kuna kitu fulani hivi hapa hivi na hivi, ndio watakuelewa. Japo kwa sio kwa upana ule, lakini at least kidogo mnaweza mkaenda sawa kidogo.
Mnaweza mkaenda sawa. Sawa, mimi bwana ya nikushukuru sana. Labda una cha kumalizia hapo.
Mimi cha kumalizia nilikuwa tunataka kwa sababu sasa hivi nguvu kubwa sana iko kwa vijana. Na hata tulivyokuwa tunapiga story hapa, haya mambo yote yanasababishwa na vijana. Na mimi nashukuru kwa sababu umenifuata mimi hapa kuja kunioji. Najua mazingira ya vijana kuanzia mimi nakuwa mitaa hii, nakuwa mimi naona mazingira jinsi yalivyo. Kwa situation jinsi ilivyo, kinachotakiwa solution hawa hii serikali, kwa sababu kuna serikali ipo ya mtaa, kuna serikali ya kata. Hii serikali ndo zinatakiwa sasa ziangalie tunatakiwa sisi vijana tuishi vipi. Na mimi ninachoshukuru Mungu kwa sasa hivi wamenipa uongozi wa CCM kwa vijana wa mtaa huu. Ndio kitu pekee ambacho mimi nakishukuru, kwa sababu inawezekana nikadili nao vijana, nikaongea nao wakanielewa, tukaja katika njia kuu, wakabaki katika njia nzuri, wakajua kabisa kwamba maisha yanataka nini.
Okay. Mimi bwana nikushukuru sana. Bwana, hii ni Cliff Media na kama bado hujasubscribe basi nikuombe tu unaweza kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi.